Kwa jina naitwa Asma Habibu, ni mkazi wa Kashai halisi. Majaliwa ni mdogo wangu. Kwa hiyo siku ya nani ndege inaanguka majini, nilipata taarifa mida ya saa 4, wakasema kuna mdogo wako alikuwa anaokoa akaanguka majini. Basi huo muda yani nikashtuka kweli, nikaanza kutetemeka, nikaishiwa nguvu. Nikajifikiria kwa nini mama hajanipigia? Basi ni nani? Kuna ndugu zangu wawili hao wadogo zangu ambao wanashughulika na hapo Mwaloni. Na mimi kazi zangu nafanyia hapo, lakini siku hiyo nilikuwa sijaja huko. Basi nikapiga simu akasema ambaye amepata ajali ni Majaliwa alikuwa anaokoa. Kwa hiyo hapa hapo nikakimbia nikaenda hospitalini government. Nikampigia kwanza kaka yangu. Akaniambia akasema saa ngapi? Akasema nini? Nikasema lakini wetu wamempeleka mahututi, yuko hali mbaya. Basi akasema hebu na mimi nijitahidi nifanyeje? Niteremke. Na mimi hapa hapo nikakimbia nikaenda hospitalini government. Ilikofika nampigia kakaangu akasema nimeshafika hapa mlangoni lakini wanazuia. Kwa hiyo yani jinsi nilivyokuwa, yani ni mdogo wangu, yani tumeshibana, nampenda, namsaidia. Na mimi na kidogo lakini ambacho najaliwa huwa ananisupport sana. Basi kwa hiyo nikabidi nifanyeje? Niombe pale kwenye mlango wa pili. Bahati nzuri kuna mtu ambaye alikuwa nafahamiana naye. Nikamwambia kuna mdogo wangu amemleta yuko vibaya, alikuwa anaokoa pale kwenye uwanja wa ndege. Basi akaniambia njoo upite, akawaomba huyu ana mgonjwa kazi kwa yani kuna mgonjwa ambaye ni ndugu yake kwa baadhi ambayo waliwaleta majeruhi, hebu enda mpe maji, basi tunawapa maji ya moto. Kwa hiyo nikapita, bahati nzuri nikakuta sema mama ameenda nje, nikaingia nikakaa naye, lakini bahati nzuri nilikuta ameshatoka huko nani, ameshalazwa wodi namba 1. Nikakaa na mama, baadaye mama akaenda nje kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri. Nikakaa naye Majaliwa, nikakaa. Baadaye akasema dada, sinaweza nikaruhusiwa lini? Lakini kwa sababu alikuwa anasumbuka na kazi yake ambayo alikuwa anafanya jioni, nikasema wewe umeumia, jicho lilikuwa, alikuwa anataka kwenda siku kwenye usanii Kashai pale. Basi Mexico Hotel, basi akaniambia sijui itakuwaje dada, labda hii awamu sitapita. Basi nikasema Mwenyezi Mungu naye fanyaje, ndiye anayejua, ndiye anayepanga riziki, ungekufa. Kwa hiyo huwa na subira, utafanyaje? Watakuelewa kwa sababu hapo umepata ajali na uwezo ukaenda. Baadaye akaniuliza kwani dada jicho lijatoka? Jicho kwa sababu lilikuwa limevimba, alafu lime jekundu ndani. Nikasema hamna, nikakaa kwa sababu alikuwa amewekwa drip mguuni. Basi baadaye daktari akaja akampima akasema pressure iko kawaida saizi imebalance, labda ana ubaridi sana. Tukakaa tukakaa. Baadaye kwa sababu alikuwa hajavaa, akasema na ningevaa nguo alikuwa amevaa zile zilikuwa ameroana. Kabidi niende nichange na kakaangu ili amvalishe, mimi niende. Kwa hiyo baadaye ndio tulivyorudi baadaye. Kwa hiyo ndio hiyo mimi ya kwangu kuhusu yeye siku ya ajali. Mimi kwa kweli nimefurahi sana, pia nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili, kwa kweli amemuona kwa jicho lingine. Kwa kweli amemsaidia na Mwenyezi Mungu amlipe, kwa sababu kitu cha kwanza amejitolea nusu kifo, sababu angekufa kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo naona umemuona kwenye jicho la huruma na Mwenyezi Mungu amlipe. Maisha yake ni ya hivi, yani maisha, yani nikisema mimi na mimi niseme yani na huruma. Mimi nahisi kama vile huwa anamwambia mdogo wangu kama vile umefanyaje? Umenifuata. Na mama huwa ana huruma, na wewe ananiambia wewe unanifanana na Majaliwa, unamwambia una huruma, lakini hana kitu. Hata mimi akipata dagaa kidogo, mimi labda nina uwezo wa kununua dagaa, lakini huwa anaweka hata kwenye kachuba ananiletea, sipo labda pengine sema dada natoka nyumbani nimekupelekea dagaa. Alafu ni mtundu, haya maji ameanza kuyaogelea akiwa mdogo. Nilikuwa namzuia. Nasikia Majaliwa na maji, mama angalia Majaliwa. Siku alikuwa anataka kwanza kuvaa, sema mama asiwe mvuvi huyo. Unasikia? Na pengine alikuwa anatoka anakuja hata nyumbani Kashai anakaa labda, yani maisha yalikuwa hivyo hivyo. Mimi aliniambia jinsi alivyofanyaje, alivyojisikia kutuma, kusema dada nilikuwa nasikia yani roho inanituma kwamba niokoe, lakini akasema lakini dada ambacho kimeniuma sijui kama rubani amefanyaje, ametoka, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa na jitihada ya kufanyaje ya kuendelea kumuokoa. Akasema atakuwa amekufa, lakini kama amekufa dada nitakuwa nimeumia, kwa sababu yani alikuwa anagonga kwenye mlango, nataka kumsaidia anafanyaje, kataa. Yani si ilivyoenda na kutafuta kamba na kufunga na baadaye kuanguka majini, hata amezidiwa. Lakini kwa hiyo ni mtu wa huruma, upendo, alafu maji niseme anaweza kawa mtaalamu kiasi, akiwezeshwa atakuwa mtu mzuri zaidi. Jana mimi tulikotoka toka Kaitaba nilikuja na mama mpaka hapa. Kwanza kuna mtu aliyekuwa amemnyang'anya nguo yake, lakini basi imeisha kwa sababu alimpa.
Basi lakini humo humo maneno yalitapaka maneno mengi, yani yeye sio muokoaji peke yake, sio na nini. Sasa baadaye nikawa nawauliza hata angekufa lakini msingesema kwamba yeye hakuokoa peke yake, lakini yeye aliyejitupa kwenye maji ni yeye kusaidia zaidi, hata kama wengine wapo wamesaidia kweli. Hafla ya pili yeye sina serikali imeona kazi yake, kwani kuna tatizo gani? Kwamba labda yeye amesema ni mimi peke yangu, si walikuwa wanaona kitendo alichofanyaje, alichofanya. Basi kwa hiyo ndio hivyo maneno, usalama ungekuwepo, kwa sababu cha kwanza angekuwa na usalama, yeye angekuwa kwa mazingira ya hapa. Hayupo kwa ajili hakuna usalama na mazingira mnayaona yalivyo, nitayarisha haya mazingira. Nilikuwa najua kwamba ni msanii na mama pengine alikuwa anamzuia zuia kwa sababu mama ameokoka. Lakini nikamwambia mama mwache, huwezi kuna ambao tunaona wasanii wapo wakubwa wakubwa, huwezi kumwezua kwamba Mwenyezi Mungu atamuinulia wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua. Na mimi yani kuna pale yani kuna mazingira nyumbani kuna ambao wapo wapangaji wangu walikuwa wanasema Majaliwa sio nini dako wanaweza nini hivyo hivyo, lakini kwa sijawahi kwenda, lakini nilikuwa nimerudi siku moja ya awamu hii nilikuwa nasema nitakuja niende kama kumsupport yeye ajisikie na yeye anachofanya ni sahihi. Kwa hiyo ndio hivyo, ajue kazi yake, ajue alikotoka, ajue maisha yake na mama yake, familia ilivyo, wamtunze kama mtoto ambaye unajua kwamba yani maisha yake haya sehemu ambayo aliyoingia hajaizoea, wamrekebishe atakapokosea na wamsamee na wamrekebishe, najua ni anaelewa yule na atasikia.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2021-2022 kuwa mahafali ya 46 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 24 Novemba 2022 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao na kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 10 Novemba 2022. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe
registrar@waterinstitute.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.